Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliotufikisha siku ya leo ambayo ni tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka wa 2021. Tuko hapa kwa ajili ya kutoa matokeo ya mtihani ya KCIME ambayo kwa hakika inangojewa na shule zilizoshiriki katika mtihani ya mwaka huu. Mtihani imeanza tarehe 30, ilikuwa ni siku mbili, tarehe 30 na tarehe 1, na ni mwaka wa 4 tangu mtihani wa kitaifa, hasa shule ambazo ziko na system ya integration skuli na madrasa, na takriban tuko na kaunti 7 ambao wameweza kushiriki katika mtihani huu. Mwaka wa 2017 ambao ndio mwaka wa kwanza tangu kuzinduliwa mtihani ya kwanza, idadi ya shule iliyoshiriki ni shule 14 na wanafunzi walikuwa ni 410. Mwaka uliofuata 2018 tumekuwa na shule 18 na idadi ya wanafunzi walikuwa ni 506. Mwaka wa 2019 tumekuwa na shule 22 na idadi ya wanafunzi walikuwa ni 590. Mwaka wa 2020 mwezi wa Oktoba, kama kawaida miaka yote, ndio ilikuwa ni wakati wa mtihani, lakini kutokana na maradhi ya corona na shule kufungwa na madaris, sasa hivi ndivyo tumeweza kufanya mtihani wa KCIME ya 2020 tarehe 30 na tarehe 1 Julai ya 2021. Na leo ndiyo siku rasmi ya kutoa matokeo ya mtihani, na idadi ya shule ni shule 18 na wanafunzi ni 548. Masomo ambayo watoto wametahiniwa kama kawaida ni masomo 6: somo la Arabic, Quran, Hadith, Sira, Tauhid na Fiqh. Alhamdulillah, pamoja na matatizo ya hii maradhi ya corona na wanafunzi kukosa fursa na wakati wa kufanya murajaa, kufanya revision, lakini wamejitahidi na wakaweza kufaulu vizuri, ambapo ukilinganisha na mwaka uliopita, mwaka wa mwisho 2019, kuna slight improvement kutokana na matokeo ya mwaka huu. Niko na hapa wenzangu ambao ni official wa ICDC waliohudhuria hafla hii ya kutoa matokeo ya mtihani, na upande wangu wa kulia kuna Sheikh Salim Sharman, na upande wangu wa kushoto kuna Al-Akh Hamdi Arab Mahmud. Na insha Allahu Taala sasa hivi kwa vile wanafunzi, wazazi pamoja na zile shule ambazo zimeshiriki na nchi nzima wanangojea matokeo ya mtihani ya mwaka huu kutolewa rasmi. Tunaomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jal aendelee kuwapatia nguvu watoto kama hawa ambao wanapata result na natija ya mtihani yao ya upande wa Islamiyat ama upande wa madrasa katika shule ambazo tumesema ziko katika kaunti 7. Nikianza na top 10 overall ya mwaka huu, wanafunzi 10 bora ya mwaka huu katika mtihani ambayo tunatoa matokeo yake, mwanafunzi wa kwanza ni Fatma Ahmad ambaye yuko katika shule ya Sheikh Zaid Mombasa na amepata alama ya 583 out of 600 na mean score yake ni 97.17. Mwanafunzi wa pili mwaka huu ni Abdurrahman Abdullahi wa Nairobi Muslim, shule ya iliyoko Nairobi, kaunti ya Nairobi, na yeye amepata 566 out of 600 ambapo mean grade yake ni 94.33. Mwanafunzi wa tatu ni Siham Mukhtar ambao anasoma katika shule ya Umar Farouk iliyoko Mandera na amepata alama 564, naye ni 94.00, mean grade yake ni 94.00. Mwanafunzi wa nne, taban ni wanafunzi wawili ambapo wamepata the same grade. Wa nne ni Abdullahi Ali ambaye yuko katika shule ya Al-Amin Academy Nairobi, naye amepata 558 out of 600 na mean grade yake ni 93. Nilikuwa nimesema ni wanafunzi wamepata namba 4 wote, lakini kuna tofauti kidogo, ingawa ile alama imetofautiana kwa uchache sana. Mwanafunzi wa tano kwa hivyo ni Nawal Rashid Muhammad wa Al-Amin Academy Nairobi, naye amepata 553 out of 600 na mean grade yake ni 92.17. Mwanafunzi wa sita katika matokeo bora wa mwaka huu ni Ramla Hussein Nur wa Al-Amin Academy ambapo amepata 551 out of 600 na mean grade yake ni 91.83. Mwanafunzi wa saba ni Ikran Duran Hashi wa Al-Amin Academy ambapo amepata 548 out of 600 na mean grade yake ni 91.33. Mwanafunzi wa nane ni Hassan Jimale wa Al-Hilal Academy iliyoko Garissa, naye amepata 544 out of 600 na mean grade yake ni 90.67. Mwanafunzi wa tisa ni Iqra Hassan wa Al-Hikma Academy iliyoko Nairobi, naye amepata 541 out of 600 na mean grade yake ni 90.17. Mwanafunzi wa kumi bora wa mwisho ni Mawahib Abdullahi Farah wa Al-Amin Academy iliyoko Nairobi na amepata alama 540, 540 out of 600 na mean grade yake ni 90.00. Kisha tunayatoa shule tano bora. Tumesema shule iliyoshiriki ni 18. Shule tano bora kuambatana na mean grade ya kila shule, ni shule ya kwanza bora ni Bukhari iliyoko Wajir, yani kaunti ya Wajir, na mean grade yao ni 497.53. Shule ya pili ni Al-Hilal ya Garissa na mean grade yao ni 490.44. Shule ya tatu ni Al-Hikma iliyoko Nairobi, wamepata 484. Shule ya nne ni Al-Furqan iliyoko Wajir, nayo wamepata 483.96. Shule ya tano ni Bukhari iliyoko Wajir na mean grade yao ni 441.06. Tukirudi kwa wanafunzi bora katika kila somo, kwa mfano wanafunzi 10 bora wa kila somo, somo la hadith, mwanafunzi wa bora zaidi wa kwanza ni Abdurrahman Abdullahi wa Nairobi Muslim Academy, wa pili ni Ramla Hussein Nur Al-Amin Academy, wa tatu ni Ikran Duran Hashi Al-Amin Academy, wa nne Iqra Hassan Al-Hikma Academy, wa tano Nawal Rashid Muhammad Al-Hikma Academy, wa sita ni Abdullahi Hassan Al-Bukhari Academy, wa saba ni Abdurrahman Salah Sheikh Zaid, wa nane ni Shukri Hussein Dika Umar Faruq Integrated, na wa tisa ni Usman Abdi Umar Al-Bukhari Academy, na wa 10 ni Abdushakur Adan Al-Furqan Integrated. Wanafunzi 10 bora katika somo la Quran, wa kwanza ni Iqra Hassan Al-Hikma Academy, wa pili ni Mawahib Abdullahi Farah Al-Amin Academy, wa tatu ni Maryam Muhammad Abdullah Al-Bukhari Academy, wa nne ni Aisha Ibrahim Jumale Al-Bukhari Academy, wa tano ni Dahaba Muhammad Madei Al-Bukhari Academy, wa sita ni Hafsa Abubakar Sharif Al-Bukhari Academy, wa saba ni Aisha Abdurrahman Al-Hikma Academy, wa nane ni Isaq Barre Muhammad Al-Hilal Academy, wa tisa ni Qatra Abdi Al-Hikma Academy, na wa 10 ni Aisha Said Al-Hikma Academy. Wanafunzi 10 bora wa somo la Tauhid, wa kwanza ni Siham Mukhtar Muhammad, wa pili ni Shukri Mahmud Ahmad, wa tatu ni Shukri Hussein Dika. Nikirudia kidogo ili nishtaje shule. Siham Mukhtar Muhammad ndio wa kwanza, Umar Faruq Integrated. Wa pili ni Shukri Muhammad Ahmad wa Al-Bukhari Academy. Wa tatu ni Shukri Hussein Dika wa Umar Faruq Integrated. Wa nne ni Siddiq Sahal Muhammad Amal Integrated. Wa tano ni Salman Abdi Sheikh Imamu Dhahabi Integrated. Wa sita ni Fatma Ahmad Sheikh Zaid Children's Home. Wa saba ni Abdurrahman Abdullahi Nairobi Muslim. Wa nane ni Maisun Said Ahmed Al-Amin Academy. Wa tisa ni Abdurrahman Salah Sheikh Zaid Children's Home, na wa 10 ni Farah Ali Muhammad Khalifa bin Jasim Academy. 10 bora katika somo la fiqhi ni Fatma Ahmed Sheikh Zaid Children, wa pili ni Salahuddin Adan Farah Imamu Dhahabi, wa tatu ni Ahmed Salim Said Bahwan Muslim, wa nne ni Hassan Jimale Al-Hilal Academy, wa tano ni Asha Ibrahim Jimale Al-Bukhari Academy, wa sita ni Azhar Nasir Kasim Bahwan Muslim, wa saba ni Muhammad Hassan Abdullahi Nairobi Muslim, wa nane ni Ramla Adan Dawe Nairobi Muslim, wa tisa ni Siham Mukhtar Muhammad Umar Faruq Integrated, na wa 10 ni Abdullahi Ali Al-Amin Academy. Somo la sira, wa kwanza ni Abdullahi Ali Al-Amin Academy, wa pili ni Iqra Hassan Al-Hikma Academy, wa tatu ni Abdurrahman Muhammad Nairobi Muslim, wa nne ni Khalid Umar Al-Hilal Academy, wa tano ni Salman Muhammad Al-Hikma Academy, wa sita ni Muhammad Hassan Al-Hikma Academy, wa saba ni Muhammad Uthman Al-Hikma Academy, wa nane ni Khalid Muhammad Al-Hikma Academy, wa tisa ni Fatma Ahmed Sheikh Zaid Children's Home, wa 10 ni Muhammad Hassan Nairobi Muslim. Somo la Arabic, wa kwanza ni Aisha Ibrahim Jumale Al-Bukhari Academy, wa pili ni Iqra Hassan Al-Hikma Academy, wa tatu ni Mawahib Abdullahi Farah Al-Amin Academy, wa nne ni Maryam Muhammad Abdullah Al-Bukhari Academy, wa tano ni Aisha Ibrahim Jumale Al-Bukhari Academy, wa sita ni Dahaba Muhammad Madei Al-Bukhari Academy, wa saba ni Hafsa Abubakar Sharif Al-Bukhari Academy, Wa nane ni Aisha Abdurrahman, Al-Hikma Academy. Wa tisa ni Ishaq Barre Muhammad, Al-Hilal Academy, na wa 10 ni Khatra Abdi, Al-Hikma Academy. Tukiangalia subject performance, yani somo ambalo linaongoza masomo mengine kwa matokeo bora ni somo la 2017 ilikuwa ni somo la tauhid, ikifuatwa na hadith na fiqh na sira na Quran, mwisho Arabic. Lakini mwaka huu 2021 pia inaongozwa na somo la tauhid, ikifuatwa na somo la fiqh, ikifuatwa na somo la hadith, somo la sira, kisha Quran, Arabic. Takriban miaka yote somo la Arabic ndiyo iko nyuma kuliko masomo mengine, na nafikiri kutokana na yani mazingira na pia juhudi ambayo inahitajika zaidi walimu kufanya ili kuweza kuhakikisha watoto wanazungumza lugha ya Kiarabu na wanafahamu somo la Kiarabu vizuri zaidi, kwa sababu ukiangalia miaka yote tuliyotoa matokeo ya mtihani, ingawa masomo mengine yanabadilishana, lakini somo ambalo ni la mwisho ni somo la Arabic. Kwa hivyo tunawahusia na kuambia walimu waweze kufanya bidii na juhudi ili somo la Arabic naye lionekane limeweza kutangulia masomo mengine mitihani ijayo insha Allah. Tunaomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jal awajalie hawa wanafunzi kutokana na matokeo yao bora waweze kuendelea na masomo, waweze kuingia katika marhala athanawia kama ilivyo kawaida ya taratibu ya masomo ya Islamiyat. Na hiyo ndiyo matokeo ya mwaka huu ya KCIME. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Audhu billahi min shaitani rajim. Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku kama hii leo ambayo tulikuwa tuiongoja kwa hamu na ghamu, na tupate matokeo yetu ya watoto wetu, wanafunzi wetu katika all integrated schools in Kenya. Na alhamdulillah chairman ametusomea na tumeona progress ambazo kwamba zimetolewa na challenges ambazo kwamba tumeziona. Hatuwezi kuitukulia sababu kubwa ni corona, lakini kuonekana ilivyoingia hii COVID-19 corona ilibabaisha most of the schools in Kenya na madaris integrated kwa wanafunzi kujiandaa kwa mtihani huu wa 2020. Na kwa hakika changamoto zaidi ni watoto, kama chairman wetu alivyozungumza, environment. Kama tukichukulia skuli ya Bahwan Muslim Academy, ni environment iko Kisauni, na Kisauni ni watu ambao kwamba most of the parents hawalichukulii jukumu hili kubwa sana la Islamic studies. Wao watakuona grade za watoto katika secular. Hilo pia limechanga sana kwa ajili wazazi hawatupi moyo tukiwaambia watoto waje during Saturdays waendelee na taalimu integrated, kwa ajili tulipoteza wakati mwingi sana wa kusoma madrasa integrated. Wao wachukulia secular ndio muhimu na ndio first priority, ndio kaiona results zimeanguka zaidi most of the integrated schools. Wazazi wengine wanao, kama ukiangalia sasa, sisi katika mwaka wa kwanza kuanza exams hizi za CIDC ambao KCIME, tulikuwa number one, tuliongoza kabisa.
Tukawa na watoto wengi wamepita vizuri, wakafanya grade nzuri. Ilikuwa changamoto hawajapata wengine, wakaona challenges ambazo kwamba tumeziona sasa kwamba lazima tukae management zote za school na tukae na all the school registered, tuweke mikakati, tuangalie vipi watoto wetu wafanye vizuri katika subjects zote, sio mara ya panda fiqhi, mara ya shuka saira, Qurani kwenda lugha ndio kwenda chini kabisa. Lazima tupate asbab na proof what went wrong. Lazima tujue makosa yetu yako wapi, sio tusilaumu sana walimu tukasema walimu wa madrasa hawafanyi kazi. La hasha, they are trying their best, wanajaribu, wanajaribu sana, lakini twaomba Bwana Chairman, tukimaliza wakati ku announce hizi examination results, tuweke mikakati, tuangalie tutakwenda vipi for the exams of 2021 so that Mwenyezi Mungu atupe taufik na tu change hii system ya kwamba kwa nini tuanguka katika madaris examination, lakini secular utaona watoto wanang'ara with the good numbers. Hiyo lazima tuifanye nini, to work hard, tufanye bidii na Allah atatupa taufik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran.